Mchezo umeweza kumalizika na umefika tamati. Timu ya Dar es Salaam Young Africans umeweza kuibuka kwa ushindi wa bao 1-0, na hiki ndio ambacho kilikuwa kikitabiriwa kwa muda mrefu sana. Wachambuzi pamoja na watu wengi walikuwa hawaamini kwamba Yanga wanaweza wakatoboa kwa timu madhubuti, timu bora kama FAR Rabat kutokea huko Morocco. Lakini maajabu ni kwamba mpira unaambiwa hauna mwenyewe, na tumeona kwamba Young Africans walivyopambana, licha ya kuwa nafasi ni nyingi zimeweza kukosekana, hazikukaa kwenye mfumo, lakini mwisho wa mchezo huo tuliweza kuona Yanga wakiibuka kama ni washindi wakiwa nyumbani. Gemu hiyo iliyopigika pale Amaan Complex ilikuwa ni gemu ya kipekee kabisa. Sasa utata uliokuwepo ni mara baada ya Waarabu wa FAR Rabat kuweza kupachika bao miongoni mwa dakika za jioni jioni kule. Sasa bao hili lilizua utata, wapo ambao walodai kwamba ni offside, lakini wengine moja kwa moja walisema kwamba hakuna offside, ile ilikuwa ni goli lenye uhakika zaidi. Sasa marumbano yameibuka baina ya mashabiki, wapo ambao wana support moja kwa moja, hasa mashabiki wa pande za timu nyinginezo, lakini mashabiki kutokea klabu ya Yanga bado wanashikilia msimamo kwamba ile sio offside bali ni goli kabisa. Ukitazama zaidi ambavyo watu wamekuwa wakipambana na kuendelea kushikilia mishikamano hiyo, na stori hizi mjini zinaendelea kuwa nyingi. Wewe kama shabiki wa Yanga, lakini kama pia shabiki wa timu nyingine, unadhani kwamba ile ilikuwa ni offside kweli ama ni vipi? Tuambie kwenye upande wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari motomoto za kimichezo na burudani zinazozidi kujili katika viunga vyetu. Sisi kazi yetu ni kukuletea wewe habari zote zinazoendelea kutrendi kila wakati na kila saa. Hakikisha unajiunga nasi hapa ili uwe wa kwanza kupata matukio muhimu ya michezo pamoja na burudani. Mimi nikwambie tu asante mpaka wakati mwingine tena.